Vingi au? Yeah.
Tumeona Harmonize amemvisha pete Kajala, so kuna ndoa ambayo inakuja hapo nahisi.
Yeah.
Au yeye anatamani kuona ndoa lini?
Harmonize na Kajala vitu ambavyo wameshavuka ni vingi, au sio bwana? So wakioana itakuwa ndio itafuta hiyo lawama yote ya nyuma, au sio bwana? Mimi siwaombei mabaya. Kajala mwanangu, mshikaji wangu, tutapiga mastori na kila kitu. Kuna muda na wewe umejichanganya, kuna muda nasema sababu okay, tuangalie sasa vizuri mimi na wewe wote waandishi wa habari mpo? Waandishi wa habari mpo? Haya, kesho na kesho kutwa Kajala katendwa na Harmonize, nini kitatokea? Nini kitatokea?
Ataondoka na range zake.
Au sio bana, wamefuta tattoo, wamefanyaje? So labda kama kaingia, kama mimi nilimuelekeza. Tulichati naye nikamwambia kama Kajala, nikamwambia Kajala, kama huyu jamaa amekuja na hela, wewe unaachaje fedha?
Chukua fedha.
Chukua fedha na hizo range, hakikisha kadi imeandikwa jina lako. Hata siku mkiachana unauza range, hata kama hizo range kama ni nanili ni second hand, huwezi kukosa sehemu ya kuuza hata milioni 25 40 ukosi. Kwa maana bana, kwa ukubali kama utadhalilika, lakini ukubali kama utadhalilika kifedha. Lakini sasa hivi naona ni wana mapenzi ya kweli jamani. Kwa hiyo nadhani tuwa support wauane. Harmonize ni mdogo wetu. Ni basi tu alikuwa analukaluka na kila kitu. Sasa hivi umeona nimemwacha kidogo I enjoy maisha. Nimeshamwambia usishindane na Diamond na ameacha. Na au nyie hamuoni kama ameacha? Kwa sababu Diamond alikuwa akienda Mwanza na yeye anaenda Mwanza. Diamond akienda Kahama na yeye anaenda Kahama. Diamond Marekani na yeye Marekani. Za uso za uso za uso za uso za uso. Sasa hivi ametulia. Sasa hivi yeye atulie. Sisi ni familia, sisi ni wanamuziki wote tunafanya music, so atulie, tutamsupport.
Na tumeona Diamond alienda kwenye Afro Nation, ameondoka na kijiji kule Portugal. So unazungumziaje hilo?
Yes. Diamond hawezekani kwenye hii nchi kwa sasa hivi. Kumpata msanii kama Diamond itatugharimu miaka 38 mbele, 38. Kwa sababu angalia anayemfuata Diamond ni nani? Anayemfuata Diamond kidogo anayenusa nusa njia zake ni Rayvanny. Au sio bwana? Sasa Rayvanny anatoka kwenye label this time. Kwa ana muda wa miaka 2 au 3 ya kujipanga kuweza kukamata tena kijiji. Au sio bwana? That is kwa, lakini sisi tunaamini kwamba Rayvanny ndo mtu pekee ambaye anaweza kuja kuwa mrithi wa Diamond Platnumz. Na hiyo ni baada ya miaka 38 mbele.
Kwa sasa hivi yeye hawezi kumrithi kabisa.
Haiwezekani. Diamond ni mtu hatari. Diamond, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mziki ni vitu hivi vitatu. Nendeni mkawaambie wasanii wote wa mziki wa Tanzania. Mziki ni vitu vitatu. Cha kwanza kwenye mziki ambacho unatakiwa uwe nacho kivyo vyote, kipaji. Sawa? Cha pili, hicho kipaji kitaonekana kipaji cha mweu kama utakuwa hauna hela. Kwa unatakiwa uwe na hela. Cha tatu, uwe na plan au technique, mipango. Dada vipi? Mate yamekurukia, uogage au? Mipango. Mwandishi wa habari, lazima uwe na mipango.